Tutaendelea. Agenda namba 3 ambayo ninaongelea kwa agenda yangu ni scholarship program.
Okay.
Kwa sasa kuna wale watoto ambao nimesaidia Buhaya Mashariki na hata nje ya Buhaya Mashariki kuenroll kwa mambo ya education, secondary school, wale vocation training college, wale universities.
Ndio.
Tuna wale marafiki ambao tunaweza watafutia sponsorship wa support jamii yetu. Si hata kwamba ni kitu ya kwanza ambayo nakuja kujaribu, ni kitu ambayo ninafanya na nitaendelea kufanya. Kuna matunda mengi ambayo kwa Buhayo Mashariki mzima nimesaidia watoto kadhaa. Sifanyi kazi ama sijapelekwa bunge ya kwamba lazima nitoe sponsorship, lakini kwa uwezo wangu najaribu. Alafu ukienda health facility upgrade, shida zetu ziko katika vifaa za matibabu na ni vitu ambavyo zinatendeka sana. Ukienda ukiangalia Madibo, yani ukienda pale Madibo ndio walituletea container ya health center, hakuna kitu ambayo inafanya. Is a waste of the government resources. Pesa ya mgao ya kifedha ya serikali waliharibia pale. Ukikuja hayo hayo, juzi nimekuwa pale, matibabu si mazuri sana. Manake unajua kuna wards zimetengenezwa pale lakini hazijaanza kufanya kazi. Hakuna equipment ambazo zimekuja. Ukienda katika pale dispensary ama makafani ya ugonjwa pale Madende, ile ni hospitali kubwa, ile hospitali imejengwa, ward hazijamalizika, yani mijengo zingine hazijamalizika, lakini ward zingine ziko pale lakini hazifanyi kazi. Lakini natumai ya kwamba mtakaponituma pale hizi hospitali, ukienda kama Mundembo nitashughulikia, tuone haya madawa ambayo watu wananunua madukani chemist, tuone njia gani ambayo madawa zinaweza patikana. Tunaenda kule kaunti tunapiga kelele, maanake ni haki yenyu wananchi kupata matibabu mema, kupata matibabu mema, kupata dawa ile ambayo inafaa na kwa bure. Manake unajua serikali yatoa pesa kwa izara ya kutengeneza ama katika wizara ya kiafya kwa minajili ya kutengeneza madawa. Haijatengeneza madawa kwa sababu madawa zingine ziuziwe kwa hospitali ama makafana yale ya kibinafsi. Ni lazima madawa zikuje katika hospitali za kiserikali. Mwananchi wa kawaida, mwananchi ambaye mama yake alikufa kitambo hana mbele wala nyuma, mwananchi ambaye bwana yake alikufa hana mbele wala nyuma, ama bibi yake alikufa hana mbele wala nyuma, ule mwananchi ambayo hana maisha hafaidike na matibabu mema.
Yes.
I think umenisikiza.
Nimekusikiza.
Nikiendelea na katika hoja nyingine, niko na manifesto kadhaa ambayo nitaenda kwa haraka haraka. Manifesto nyingine ni gender based violence. Gender based violence inaitwa GBV. Hii ni kitu ambayo hata kwa kazi ambayo nafanya sasa hii, I'm trying to advocate it. I'm trying to implement it. I'm trying to fight for it. Najaribu njia gani ambayo dada zangu ama ndugu zangu ambao wananyanyaswa kimapenzi, yani sexual harassment, yani kimisingi unapata kwamba mtoto amefanyiwa defilement, amenajisiwa, mtoto maybe amefanyiwa vitu zenye hazifai.
Mara kwa mara vitu kama hizo zilikuwa zinatendeka, by the way. Utakuwa unashughulikia hilo swala.
Yes.
Yeah, okay.
Manake unajua kwa sasa hivi mimi mwenyewe nimepigania, mimi wacha niseme mimi ni jeshi ambayo ninapigania haki za wanadada ama haki za na watoto wetu wadogo. Manake unajua si mzuri kudefy mtoto and then tu kuacha hivyo. Manake kuna sheria, hata kama wewe ni mwananchi mzalendo, lakini wakati ambaye inafika pale unakosea mtoto msichana, kuna sheria. Ndio manake nakuja pale gender based violence. Hata licha hiyo, kwa hiyo gender based violence unapata kwamba mzee amempiga mama ama mzee amemshutumu mama kwa njia ambayo si ya haki. Unapata kwamba mama wengine wapigwa katika manyumba zao. Unapata kwamba wadada wengine ambao wameingia katika ndoa wapigwa, waumizwa, wakatakatwa. Hiyo ni gender based violence ile ambayo hatuwezi kubali. Kama mimi kiongozi ambaye nitakuwa pale, siwezi kubali wananchi wangu waendelee kupitia maisha magumu kama hayo. Maanake hapa kila mtu katika hii nchi ameishi katika minajili ama sheria za taifa hili la Kenya. Nikimalizia haraka haraka kwa sababu ya muda, inaitwa public participation and participation. Public participation, mimi ni mambo ya watu, mkinituma katika bunge, mmenituma bunge kwenda kuwakilisha. Hamjanituma mimi bunge kwenda kuwaletea vitu zenye hamna. Unanipata?
Ndio.
Mimi kwenda kuwakilisha nyinyi, maana yake inamaanisha nini? Nitakuja nitakutana na sekta ya bodaboda, Nitakuja nitakutana na sekta ya mama mboga, nitakuja nitakutana na sekta ya wanabiashara, nitakuja kukutana na sekta ya vijana ambao hawana kazi. Waniambie, mheshimiwa, sisi kama wanabodaboda tuna mapendekezo haya, wewe kama kiongozi waonelea vipi? Yani public participation inamaanisha kwamba kila mradi ambayo maybe serikali italeta, county government, serikali ya gatuzi ya Busia italeta katika wadi yangu, lazima mwananchi wa kawaida ahusishwe inapofaa, aridhike na maelekezo ama aridhike na vile mapendekezo ya serikali inafaa. Yani sisi wenyewe wakazi wa Buhayo Mashariki, ni sisi ndio tunaamua kitu gani ambayo tunafaa. Kama mnataka maji safi, mniambie maji safi. Kama maybe mnataka shule mzuri, mniambie shule, mheshimiwa. Kama mnataka barabara mzuri, mniambie barabara mzuri, mheshimiwa. That is a public participation. I think mmenielewa.
Nakuelewa.
Yani mkinituma katika bunge, si hata kwamba nimeenda yani mimi nimeenda kujiwakilisha mimi. Mimi nimeenda kuwakilisha nyinyi. Nyinyi mnaponituma ndio mimi napeleka jibu. Kuna community policy. Community policy inazunguka ama yatekeleza maswala ya usalama katika jamii. Kwa sasa kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea katika jamii, wizi wa mifugo.
Ndio, of course.
Ukikuja kama katika mambo unasema kwamba watoto wetu hawaendi shule kwa sababu ya madawa za kulevya, vituo za pombe. Mimi kitu ya kwanza naweza sema kwamba community policy ni lazima tutazingatia. Manake sasa hivi huwezi niambia kama Buhayo Mashariki, sisi Buhayo Mashariki tuko na police station moja. Na police station yetu ni Mungasi. Ule mtu amepata shida Hayo ama kule Madibo, kule chini, ambayo ni mgao wa Bumula na Busia.
Hayo.
Kufikisha hiyo ripoti kule ni ngumu. Mimi nakumbuka katika community policy nilikuwa nimeongea na rafiki yangu ambaye ni kiongozi wa usalama hapa mkoa wa Magharibi, anaitwa Isa Muhammad, ambaye ni regional commander, rafiki yangu, kipenzi yangu. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, maanake amekuja katika huu mkoa na mabadiliko yameonekana. Mimi nimemwambia juzi mheshimiwa, nimemwambia juzi ndugu yangu Isa, Buhayo East tunahitaji tu police station moja tuongezwe, either tuongeze pale Biofu, ama kama mnaona Biofu ni ngumu, mtuongeze pale Madibo, ambayo ni usalama utakava. Ule mtu mwenye ako na shida maybe Biofu anaweza kuja Madibo, na ule mtu mwenye ako na shida Luanda anaweza enda Mungasi. So ni vitu zingine ambayo tunasema kwamba lazima serikali ya national government in security department itusaidie hapo.
Hapo.
Na tutazidi pia kuongea. And then issue ya working security light. Kwa sasa ndugu yangu, siwezi kudanganya, zile taa zenye Mheshimiwa Ojaamong alileta na Mheshimiwa Laban akiwa katika mwakilishi wadi. Ukienda katika hizi masoko pale kama pale Madibo, ukikuja pale Msalabani, ukienda pale Fatana, hizo taa haziwaki. Kwa sababu gani? Taa wakati ambayo zinaharibika, no maintenance. Maintenance, maybe watu wengine wakula pesa za maintenance za hizo taa katika county. Lakini tutakapoenda kule tutapigania.